Tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2021 means ni mwakani, kwani tuko February mwaka 2020. Nataka kufahamu nani ambaye ameandika hivyo, nani ambaye amepost kuhusiana na tarehe hiyo hapo na anamaanisha nini. Pia kaa hapa kupitia Daily Dose niweze kukufahamisha zaidi. Hii hapa ni Daily Dose, mimi naitwa Philbert na nguvu ya kutosha kutoka kwa DSTV wanakuambia tia kitu upate vitus, pamoja na MBet ambao wao ni nyumba ya mabingwa. Kumekuwa kuna story nyingi sana zikuhusu wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava hawa wawili. Hapa namzungumzia African Princess Nandy pamoja na William Mafioso. Hapa namzungumzia Billnass Nenga, mtoto wa Kinondoni huyo hapa kutokea LFLG, yani Living Fast Living Good, au sio? Sasa Nandy na Billnass kulikuwa kuna story nyingi sana kuwahusu hawa mara baada ya kusambaa kwa zile video zao. Baadaye kila mtu aliendelea na maisha yake, lakini sakata hili hapa liliendelea kuwatafuna siku hadi siku, na kila siku watu wamekuwa wakizidi kuamini kwamba Nandy na Billnass huenda penzi lao lirudi, lakini hawataki kuweka kwenye mitandao ya kijamii, kwani wamekuwa na matukio ya kuendana au matukio ambayo yanakutanisha pamoja na stories zinakuwa zinarudi pale pale, hawa watu watakuwa ni wapenzi. Nandy na Billnass kila mmoja amekuwa hataki kulithibitisha hilo, lakini kaka yetu Nenga Mafioso naye hakuwa nyuma kuacha comment yake kwenye posti hiyo hapa ya Nandy, kwani alidondoka kwenye uwanja wa comment wa posti hiyo hapo na kuandika Wakorinto wa kwanza sura ya 7, alafu akaweka emoji za kushukuru. So nilienda mbali zaidi kuweza kuangalia hii Wakorinto wa 7 inazungumza nini ambayo ameandika Billnass hapa. So kwa mujibu wa Bible, Wakorinto wa kwanza sura ya 7 inasema hivi: basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha ya kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Lakini nasema hayo kwa kutoa idhini yangu, si kwa amri. So hiyo ni Wakorinto wa kwanza sura ya 7 ambayo ameicomment Billnass kwenye peji ya Nandy. Bado kuna maswali mengi sana. Hii tarehe itakuwa inahusu nini kwenye maisha ya hawa wasanii wawili ambao wamekuwa wakitajwa kila siku kuwapo kwenye mahusiano ambayo yanaendelea, lakini wao wenyewe hawako tayari kuweka wazi. Kila mtu amekuwa akiruka viunzi kuweza kuweka sawa swala hili hapo. So tunaisubiri hii tarehe ambayo ametuandikia Nandy hapa, tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2021, kuona kwamba ni nini ambacho kitatokea au nini ambacho kipo chini ya pazia wanatuficha hawa washikaji wawili. Nitaendelea pia kukufahamisha hapa hapa kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Nguvu ya kutosha kutoka kwa DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitu. Sasa hivi bana ni fresh sana, ni poa ukiwa na DSTV, kwani unaweza kujiunga na kifurushi alafu ukaongezewa kifurushi cha juu zaidi. Sasa hivi unaweza kununua kifurushi cha bomba alafu ukapelekwa kwenye kifurushi cha family. Kifurushi cha bomba ni shilingi 19,000 tu, na unapelekwa kwenye kifurushi cha family ambacho ni cha juu zaidi kwa shilingi 29,000. So unaweza kununua kifurushi chako ukaongezewa kifurushi cha juu zaidi, na hii ni kutoka DSTV. MBet pia nao ni nyumba ya mabingwa, unaweza kubashiri na ukashinda pesa nyingi zaidi. Check sasa hivi MBet kwenye website yao ni www.m-bet.co.tz kwa ajili ya kuweza kucheki, kutandika mkeka wako na kushinda pesa nyingi zaidi. Kiasi kidogo kabisa cha kuanzia katika kutandika mkeka wako ni shilingi 500 na unaweza ukajishindia mamilioni ya pesa. So unasubiri nini kujiunga pia na nyumba ya mabingwa? Hao ni MBet. Hii ni Daily Dose, mimi naitwa Philbert.